Ni
Okay, dada Alessandra?
sebule,
Yeah, ndiyo, sawa, sebule.
Sebule, jikoni, chumba cha kulala,
Jikoni. Ndiyo.
chumba cha kulala, bafu,
Sawa. Ndiyo.
bustani na gereji.
Gereji. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Okay. Sawa, dada Alessandra, kuna nyumba yako ina vyumba vingapi, dada Alessandra? Alessandra, umefunga mikrofoni?
Okay. Can you repeat, please?
Nyumba yako ina vyumba vingapi? Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Tano.
Tano, okay. Mention them. Which one are they?
Yeah. Jikoni, chumba cha kulala,
Jikoni. Ndio.
Mbili chumba cha kulala, moja sebule, moja barafu na bustani.
Ah, sawa sawa. Vizuri sana, asante. Okay. Sasa tutaangalia baadhi ya vitu katika nyumba. So from this one, nyumba yako ina vyumba vingapi? Okay. Kaka Manyang, utasoma A, dada Alina utasoma ba. Ba hapa ba. Sawa, karibu tafadhali.
Ah, sawa.
Hujambo, hujambo Roda.
Sawa. Si jambo Zawadi.
Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Nyumba yangu ina vyumba vinne. Sebule, jikoni, chumba cha kulala na bafu.
Je, kuna bustani nyumbani kwenu?
Say that, wait. Say that again.
Sema tena kaka Manyang.
The screen has disappeared. We are not seeing anything.
Okay, okay, it's here. It's here. It's not this one. Just a moment. Okay. You can tell me? It's here, where I'm sharing the screen here.
Okay. Sawa.
Nyumba yako ina vyumba vingapi? How many rooms does your house has? So nyumba yangu ina vyumba vinne. My house has four rooms, okay? Sebule, jikoni, chumba cha kulala na bafu. Sasa hapa kuna nini katika sebule? Kuna means there is. Nini is what? So kuna nini, what is there? Kuna nini katika sebule? What is in the living room? Okay, tutasoma hapa. Katika sebule kuna moja, kiti, kiti, kiti. Mbili, kochi, kochi. Tatu, meza, meza, meza. Nne, saa, saa. Tano, runinga, runinga, runinga. Sita, redio, redio, redio. Saba, zulia, zulia. Nane, kiyoyozi. Kiyoyozi here is air conditioner. We say AC, kiyoyozi. Kiyoyozi, AC. Kiyoyozi.
Okay, sawa. Tutapata Kaka Tunde, soma tafadhali moja.
Mwalimu, nina swali.
Ndiyo, tafadhali.
Zulia ni nini?
Zulia is a carpet. Carpet.
Sawa.
Sawa?
Right. Kiti,
Ndiyo.
Kochi,
Kochi,
meza,
meza,
saa.
Saa. Asante sana, asante sana. Bernardine, soma 5 hadi 8.
Runinga, Sita redio, saba zulia, nane kiyoyozi.
Runinga. Kiyoyozi. Asante sana, asante sana. Okay. So I will ask, kuna nini katika sebule yako, your living room? Nini katika sebule yako? Dada Alessandra, kuna nini katika sebule yako?
Kuna kochi, runinga, zulia na saa.
Kochi, runinga, zulia na saa. Asante sana, vizuri. Na wewe kaka Manyang, kuna nini katika sebule yako?
Katika sebule yangu kuna runinga, redio, zulia na kiyoyozi.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Na kiyoyozi. Sawa sawa, vizuri. Na dada Alida, kuna nini katika sebule yako? Sebule yako.
Kuna kochi na meza.
Kochi na meza. Sawa, vizuri sana.
Ndio.
Sawa, tuambie kaka Tunde, wewe je? Kuna nini katika
Sebule yangu, sebule yangu kuna runinga, Meza, kochi na saa.
Ndio, ndio. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. So kuna means there is, hakuna there is no, hakuna matata, there is no worries. If I ask you, je, kuna kochi katika sebule yako? Is there a couch in your living room? If there is, you say ndio, kuna kochi. If there is no, hapana, hakuna kochi katika sebule yangu. Kaka Manyang, je, kuna zulia katika sebule yako?
Ndiyo mwalimu, Kuna zulia katika yangu.
Ndio. Sawa, vizuri. Kaka Tunde, je, kuna redio katika sebule yako? Redio.
Hapana, yangu si, can I say sikuna? Oh, there isn't.
Hakuna, hakuna, just hakuna.
Ah, hakuna, sawa sawa. Hakuna redio ni sebule.
Sawa, hakuna redio katika sebule yangu.
Ah, sawa sawa.
Yeah, this word katika means in. Where is it? Katika, here. It means in. Katika sebule yangu. Okay.
So tafadhali, mwalimu. So, sometimes when you say, like sienda, that means I'm not. Why don't we say si? Why do we say hakuna? Why not sikuna?
Okay. Now different.
There isn't.
Yeah, a different form of the verbs. We have different forms of verbs. Now this is the verb to be present somewhere, or the any availability. When we say kuna, it means there is. But if we say there is no, we say hakuna. There is no. But for the verb, like Ninasoma, I am reading. Sisomi, I am not reading. If you're dealing with only, I'm talking about me, the first person. Ninasoma, I am reading. Sisomi, I'm not reading. Kuna means there is. Hakuna, there is no.
Ah, okay. So it's more, si is more attached to the verbs, isn't it? In a way. So.
Si is a negation for the first person. First person negation. Sawa. Dada Nadine, je, kuna runinga katika sebule yako? Runinga.
Hapana, hakuna runinga katika sebule yangu.
Vizuri. Hapana, hakuna runinga katika sebule yangu. Sawa sawa. Another question is here. Now I'm asking about two things. Je, kuna zulia na kiyoyozi katika sebule yako? Je, kuna runinga na kiyoyozi katika je, kuna zulia na kiyoyozi katika sebule yako? Kaka Manyang, tuambie.
Katika sebule yangu kuna zulia lakini kiyoyozi, lakini hakuna kiyoyozi.
Katika sebule yangu kuna zulia lakini hakuna kiyoyozi.
Hakuna kiyoyozi.
So previously we said this word lakini means but. There is carpet, but there is no AC. If both of them are there, we just say ndio, ndio. Yes. Sawa, tutaangalia katika subiri kidogo.
Sorry, mwalimu, kiyoyozi, what is this?
Yeah, it is air conditioner. Air conditioner.
Oh, sawa. Okay.
Yeah.
Asante.
Kiyoyozi.
Mwalimu,
Ndio, ndio.
Katika sentensi moja puzzle na vile sentensi, sikiliza na usome majina ya vitu hivi. Usome maana ni nini?
You read. Soma, read. Usome, you read.
Sawa sawa.
Yeah, we use this mostly if there is two commands in a sentence. So the second command will have usome. Let me say, go to Kenya and learn Swahili. Go to Kenya is enda Kenya. Learn Swahili is jifunze Kiswahili. So nenda Kenya na ujifunze Kiswahili. Listen, sikiliza. Read, soma. Listen and read, sikiliza na usome.
Sawa.
Okay, asante sana. So there it's two commands that are following each other. Nambari ya pili, chumba cha kulala. Chumba cha kulala is a bedroom. Moja, kitanda. Mbili, mto. Mto. Tatu, blanketi. Blanketi. Nne, godoro. Godoro. Tano, Pazia. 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 Sita, saa ya king'ora. Saa ya king'ora. Saba, mwanasesere. Mwanasesere. Nane, kabati la nguo. Kabati la nguo. Tisa, kioo. Kioo. A mirror. Dada Alina, soma moja tafadhali hadi tatu.
Kitanda, mto, blanketi.
Vizuri. Kaka Tunde, nne hadi saba, sita.
Godoro, pazia, saa ya king'ora.
Saa ya king'ora. Vizuri sana, vizuri sana. Dada Nadine, next three.
Mwanasesere, kabati la nguo, kioo.
Ndiyo, vizuri. Mwanasesere, kabati la nguo, kioo. Sawa sawa. Pia kuna hapa zulia, doli, sapatu, taa, feni. This we call kitundukio cha nguo, hanger. And then mchoro is a picture, a painting. Shuka la kitanda. Shuka la kitanda is a bed cover. Shuka la kitanda. This one, this is dressing table. We say meza ya kujipambia. Kujipamba normally is to apply makeup or something. Kujipamba. So meza ya kujipambia is a dressing table. Meza ya kujipambia. Sawa. Tauliza, Dada Nadine and Kaka, Dada Nadine and Dada Alessandra. So you ask each other, first of all, greetings. Greetings, okay. Then ask each other where the person lives, okay. Then how many rooms are in his house and what is in the bedroom? Okay, let me just ask right here these questions. Yeah, I will write in the chats. Hujambo. One, unaishi wapi? Two, nyumba yako ina vyumba vingapi? Three, kuna nini katika chumba cha kulala? Okay, sawa sawa. Kuna nini katika chumba cha kulala? Chumba chako cha kulala, sawa. Karibuni tafadhali.
Hujambo Alessandra.
Sijambo Nadine, asante. Na wewe?
Mimi ni vizuri, asante sana. Unaishi wapi?
Ninaishi Italia. Na wewe?
Ninaishi ya Kenya.
Oh, nzuri sana.
Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Nyumba yangu kuna tano vyumba.
Sawa. Nzuri sana.
Na wewe, I don't know how to ask and your?
Sina nyumba, ninaishi katika hema.
Rudia tafadhali.
Sina nyumba, ninaishi katika hema.
Sawa. Okay, asante.
Nyumba mbili, how do I say bedroom? Chumba ya kulala na bafu.
Sawa, nzuri. Kuna nini katika chumba cha kulala?
Rudia tafadhali.
Kuna nini katika chumba cha kulala?
Kuna nini? Sorry, what do you want to know? Katika kuna nini katika?
What is in the bedroom?
Oh, kitanda na kabati la nguo.
Asante.
Asante sana, asante sana dada Nadine na dada Alessandra. Okay, dada Nadine amesema anaishi katika hema. Hema is a tent. Your hema? Yeah. Dada Nadine unaishi katika hema, sivyo?
Ndio.
Ah, sawa sawa. Vizuri, asante sana dada Nadine na Alessandra. Kwa kweli ninapenda namna mnatumia maneno. I like how you're using the words we learned previously. Sawa sawa. Kaka Manyang na dada Alina, tafadhali, karibu tafadhali.
Hujambo?
Sijambo Alina, wa hali gani?
Nzuri, asante. Na wewe?
Mimi pia niko salama.
Sawa. Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Pole.
Ninaishi Sudani Kusini.
Ah, nzuri.
Na wewe?
Ninaishi Kenya.
Ah, sawa.
Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Chumba yangu katika tatu chumba cha kulala.
Can you say that again?
Jikoni katika chumba yangu katika sebule, bafu, bastoni na jikoni.
Sawa. Okay. I'm lost in translation, sorry.
Right, you asked the last question.
Sawa. Kuna nini katika chumba cha kulala yako?
Okay, kuna nini katika kitanda, mto, blanketi, na kabati, kioo na kabati la nguo.
Oh, sawa.
Na we,
Mimi pia katika chumba cha kulala yangu katika zulia, doli, sapata na taa.
Sawa. Kwaheri, asante.
Shukran. Kwa heri.
Vizuri sana, asanteni sana, asanteni sana. Dada Alina na kaka Manyang, vizuri sana, vizuri sana. Tutapata kaka Tunde. Hujambo kaka Tunde?
Jambo mwalimu.
Unaishi wapi?
Ninaishi Uingereza. Na wewe?
Mimi ninaishi Kenya.
Sawa sawa.
Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Nyumba yangu ina vyumba nne. Iko jikoni, sebule, bafu, gereji. Na wewe? Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Nyumba yangu ina vyumba vitatu, vyumba vinne. Sebule, chumba cha kulala, jikoni na bafu.
Sawa sawa.
Kuna nini katika chumba chako cha kulala?
Kuna katika chumba cha kulala yangu blanketi, kitanda, mto na kabati la nguo.
Kabati la nguo. Asante sana.
Wewe kuna katika chumba cha kulala?
Katika chumba changu cha kulala kuna kitanda, mto, blanketi, kioo, kabati la nguo na pazia.
Sawa sawa.
Ndiyo. Asante sana, asante sana kaka Tunde.
Asante mwalimu.
Vizuri sana.
You said pazia is what?
Pazia is a curtain. You know curtain?
Yeah.
Yes, curtain.
Is mto for pillow, isn't it river as well?
Yeah, mto is a river. Now we have the pronunciation here. If we say mto, mto, this is a river. Mto. We stress M, mto is a river. But if we stress the last syllable here, then we say mto. Mto now becomes a pillow. Mto. Mto is a pillow. Mto. Yeah, but we don't write these apostrophes, so it just depending. But actually, people just say mto for river and mto for pillow. It's just okay. But the pronunciation, you can say mto to be more accurate, mto to mean the pillow, and mto is a river. Okay, can you differentiate the two?
Should I say it?
Yes, the river.
The river is mto and the pillow is mto.
Aha, vizuri. Kaka Manyang, you can try again.
Oh, sawa. The river is mto.
Yes, ndio.
And the pillow is mto.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, asante. Tutaendelea. Je, kuna taa katika chumba chako cha kulala, dada Alessandra? Taa.
What this means kuna taa?
Taa Is a taa.
Kuna taa.
This is taa. You see from the picture here?
Oh, sawa. Okay, sorry. Hapana. Hakuna taa.
Hakuna taa.
Ndio.
How do you see? How do you see?
I have a little ring of light.
Sawa sawa. Vizuri.
Slowly than this.
Sawa sawa. Okay, taa is basically any light, not necessarily this. It can be bulb. We just say taa.
Oh, sawa. Okay.
Yeah.
So ndio.
Ndio. Sawa sawa, vizuri sana. Na wewe kaka Manyang, je, kuna taa katika chumba chako cha kulala?
Ndio, kuna taa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Ndio, kuna taa. Okay, these are a lot of vocabularies here. Now I just want to read. Dada Nadine, soma tafadhali. 1, 2, 6.
Moja, Okay.
Yeah.
Kitanda. Mbili, blanketi. Tatu, mto. Nne, kabati la nguo. Tano, pazia. Sita, saa ya king'ora.
Asante. Saa ya king'ora. These are alarm clock. Saa ya king'ora. Asante sana dada Nadine. Dada Alina, soma tafadhali. 7 hadi 9.
9, sawa. Sorry, maua.
Ndio.
Taa.
Taa.
Godoro.
Godoro. Ndiyo, asante sana. Maua, flowers. Taa, godoro. Asante. 10, kaka Tunde, tafadhali, soma tafadhali.
10, picha. 11, zulia. 12, kiyoyozi.
Asante sana. Kiyoyozi. Okay.
Mwalimu, Mao ni nani?
Ndio, ndio. Sema tena.
Mao.
Maua. Maua, flowers. Maua.
Sawa.
Maua, flowers. Okay. Now we'll not go to jikoni. We'll talk about jikoni tomorrow. So I just want to discuss some grammar tips here. We have this noun class, kivi. Ki. Now, the Swahili words, the Swahili nouns, they are grouped into different categories. We talked about the N noun class, NN, the human being, animate noun class, MWA. Now, this is Kivi noun class. What are the nouns in Kivi? Nouns here mostly start with ki in singular form and v in plural form. Kitabu, so we can start here, kitanda, vitanda. If there are many, we say vitanda. Okay, kiyoyozi, viyoyozi. Which other from this picture start with ki? From this picture, the noun starting with ki singular, v plural.
Kuna kiti.
Kiti, asante. Sawa. Singular and V in plural. Okay. Kiti, viti. Any other? Kiti, viti.
Kochi.
Just ki, K-I, K-I. Kochi is K-O.
Kio.
Kioo, asante sana. Kioo. Okay. Kioo. Many you say vioo. Okay. Check again from here. Any?
Kitanda. Yeah.
Kitanda, asante. Kitanda. Kitanda, vitanda. Kitanda, vitanda. Okay, let's see from here.
What about kitundukio cha nguo?
Okay. Kitundukio cha nguo.
Many vitundukio vya nguo. Okay. So some of the nouns are starting with ki in singular form. So two nouns starting with CH in singular and VY in plural. So example, we have what we say chumba is a room. Chumba, if the menu say vyumba. Chumba, vyumba. Chumba cha kulala, vyumba vya kulala. Okay, these are some of the nouns in this category. We can have others like chakula is food, vyakula, foods. Chakula, vyakula. Now here, the important thing about this noun class is that they affect other aspects of Swahili words, like the verbs, the possessives. So we'll see how these words or this class affects the use of possessives. You understand when I say jina langu, angu means mine. So we add L for this word, jina langu. Jina lako, lako is yours. If I want to say my teacher, I will say mwalimu wangu with a W, mwalimu wangu, your teacher, mwalimu wako. But how about I want to say my room, your room, my chair, your chair. So we see here, agreement of ki V with possessives here. Okay. So we have here, if it's Mimi, let me try to add a table here. Okay. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Here is singular and here is plural. So normally this will take C, H, and VY. CH meaning the possessive will start with CH in singular form and VY in plural form. This will be the possessive roots, possessive prefix for this KV class. So we can have something like, so Mimi, you want to say mine, yours, his. Okay, we'll say kitanda changu. You see, kitanda changu, my bed. Kitanda changu. If they are many, I will say vitanda vyangu, my beds, like this. Vitanda vyangu. Now I want to say your bed. How will I say your bed? Dada Nadine. Kitanda?
Kitanda. Mimi sijui.
Okay, take example. Jina langu, jina lako, Ako.
Wangu.
Chango.
Changu is mine. I want to say your, wewe.
You say u?
This is the root for your.
Wangu.
What is ako? So which one we add here?
Chako.
Kitanda chako.
Chako.
Yes, kitanda chako, your bed. Okay. Vitanda vyako, your beds, if there are many, your beds, vitanda vyako. Okay, yeye, yeye. We want to say his bed. Kitanda, we say ake is the root for his or hers. Ake. So we say kitanda chake, his bed. Kitanda chake. Okay, if there are many, we say vitanda vyake. Vitanda vyake, his beds. Sisi, now we, if we have one bed, I will just say kitanda chetu, our bed. If we have one bed, kitanda chetu, our bed. But if we have many beds, we say vitanda vyetu, our beds, vitanda vyetu. Okay, nyinyi, if you all have one bed, we say kitanda chenu, your bed, kitanda chenu. But if you have many beds, we say vitanda vyenu. Vitanda vyenu, your beds, vitanda vyenu. Wao is they or them. If they have one bed, we say kitanda chao. Kitanda chao. If there are many, vitanda vyao, their beds, vitanda vyao. Their beds, vitanda vyao. Sawa sawa, vizuri. Now I want to ask, you just reply. I want to say my room. How do I say my room? Room is chumba. I want to say my room. Kaka Manya?
Chumba changu.
Chumba changu, asante sana. Your room, kaka Alina, dada Alina, your room.
Chumba chako.
Vizuri. His room, kaka Tunde.
Chumba chake.
Chumba chake, asante sana. Chumba chake, vizuri sana. His room, chumba chake, vizuri. Sawa sawa. Dada Nadine, our room.
Chumba chetu.
Chumba chetu, vizuri sana. Our room. Dada Alessandra, your room. Plural, your room, you all.
Chumba chenu.
Chumba chenu, sawa sawa. Chumba chenu, vizuri sana. Okay. My book, Kaka Tunde, my book.
Book is key. Is it? Yeah, kitabu, kitabu.
Kitabu,
So kitabu changu.
Kitabu changu, vizuri sana. Kitabu changu, sawa sawa. Kitabu changu, vizuri sana. Okay. His chair, dada Alina, his chair.
Kiti chake.
Kiti chake, vizuri sana. Kiti chake is his chair, sawa? Kiti chake. Vizuri sana, kiti chake, sawa. Your mirror, Kaka Tunde, your mirror.
Your mirror.
Yes. Your mirror.
Yeah, so kioo chetu.
Ndio, kioo chetu. Asante.
Hapana.
Mirror is kioo chako.
Hapana.
Kioo chako.
Kioo chako. Right. So your art, asante. That's fine.
Kioo chako. Sawa sawa. Kioo chako. Okay. Our mirrors, Dada Nadine. Our mirrors.
Kioo chetu. Oh, wait. Vikeo vyetu.
Vioo vyetu.
Oh. Vioo vyetu.
Our mirrors. Vioo vyetu. Our mirrors. Okay. Their mirrors. Dada Alessandra. Their mirrors.
Vioo vyao.
Vioo vyao. Sawa sawa. Vioo vyao. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Vioo vyao. Their mirrors. Okay. So which question would you like to ask about this kivi and how they agree with the possessives?
Do we have one example from sehemu ya mwili? Mwili.
Sehemu ya mwili is kichwa, the body parts. Like kichwa is a head, kichwa. You want to say my head, kichwa changu.
Oh, okay. So that means this KV class only talked about these four.
Yeah, that's KV class. Which one?
Four or three. The KV class. It's talk about the nouns that start with the key in singular and V in plural.
Yes. Yes.
Then noun is starting with CH in singular and VY in plural, and the parts of the body. Only these three categories, right?
Yes. Okay. Parts of the body, but provided that they start with ki in singular form and V in plural form, or CH or and V, VY.
Ah, okay.
Yes, ndio. Which other question?
So small question there. So, you know, we have chumba, is it we're using chumba cha kulala because that's chako, because it's a bit confusing. So we have kitanda, but then why do we then have chumba as well? Sorry. So is it, so this noun family only k and ch? Is it?
Yeah.
Does it make sense?
So you're asking why is chumba cha kulala?
Yeah, because we said it's almost it has to begin with a k, but then we have chumba as well.
Yeah. Yeah, we have two. We say two rules here. Now starting with CH in singular form and VY in plural form here.
Okay.
Example, chumba, vyumba, chumba cha kulala, vyumba vya kulala. So chumba is just a room. Chumba cha kulala is bedroom here. So this one name, but it's made up of three words. Chumba cha kulala, bedroom. Another rule for this KV class is noun starting with ki in singular form and V in plural form. Example, kitanda, vitanda, kiyoyozi, viyoyozi.
Ah, sawa, sawa.
Yes, ndio.
Okay, and also, Mwalimu, if I may get the difference between chumba and chumba cha kulala, it's more like chumba is the house, and in the house I may have the living room. Is it so?
Yes.
Okay.
Yeah. Chumba is just any room, chumba.
Ah, okay.
Yeah, sawa sawa. Asante. Which other? Which other? Sawa sawa. Okay. Basi asante sana.
I have a question on the test.
Okay. Yes.
Yes, in the test, when the question is given and there is a dash, if you complete the dash with the word that is remaining there, the answer is coming wrong. Why is it so? Do we only we need to put in the question only the missing part and not complete the sentence?
No, it just the system marked it. When I feed the feedback to the correct responses, the system doesn't capture. It's capturing either if there is any spacing or full stop. It doesn't understand. So for me, I just manually review the answers and I give the point. So if you can check your results, the system has given you an X there, but I put the full marks 2 over 2 if it's there, because I reviewed myself and I put the marks 2 over 2.
Ah, okay.
Yes. Okay. Asante sana. Tutaonana kesho. Sawa. So Dada Nadine, you don't forget to do the test also. Kaka Tunde and Dada Alina, I'll send you, which you do as well.
Sawa, asante.
Asante.
Okay.
Asante, kwaheri.
Kwaherini, tutaonana baadaye.
Sawa.
Asante.